Naam, habari gani Mtanzania mwenzetu ambaye unaendelea kutufuatilia katika chaneli yetu pendwa kabisa ambayo inakuletea kila siku matukio lakini pia na interview mbalimbali ambazo zinakufahamisha mambo mengi yale ambayo uyafahamu unayafahamu zaidi, lakini pia ambayo hauna ujuzi kuyafahamu tunakuletea ujuzi na unayafahamu zaidi. Na leo tunaendelea na mahojiano yetu na madiwani ambapo leo tumebahatika kuwa na diwani, na diwani ambao niko naye anayo mengi ya kuzungumza na wewe, lakini awali ya yote ningetamani uweze kumfahamu diwani. Habari ya kwako?
Salama salama.
Habari za shughuli?
Nzuri.
Watanzania wanakutambua kwa jina gani?
Jina langu naitwa Tiboche Richard Rokomu. Ni diwani wa kata ya Nyanungu toka 2020 mpaka sasa 2024.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
2020 mpaka sasa hivi 24, kwa hiyo ni miaka minne huko bado na Kazi inakuwaje?
miaka minne. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba kwanza tuna uhai, Mungu ametusaidia kuwa na uhai. Lakini pia changamoto ni sehemu za uongozi na maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo tumeendelea kuwa na changamoto hizo hizo, lakini wakati mwingine tumeendelea kuzitatua kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia.
Kwa miaka minne ambayo umekuwa uongozini, imekuwa ni miaka minne ambayo ni mizuri kwako au imekuwa ni miaka ambayo imekuwa ni ya furaha?
Kwa kweli mimi nishukuru kwanza kwa uhai, kama nilivyotangulia kusema kwamba ninavyokuwa na uhai mimi naona yote heri. Lakini kama unavyofahamu uongozi ni dhamana. Unapopewa dhamana maana yake unatakiwa ubebe zile changamoto za wananchi ili uweze kuzipatia majibu. Na wakati mwingine hata kama sio kuzipatia majibu, basi uzitafutie majibu pale ambapo kwenye vikao na kwenye uwakilishi wa maeneo ambayo wananchi wamekuamini kwenda. Kwa hiyo kwenye miaka minne hii tumejaribu, ziko changamoto kama nilivyosema ambazo tumekuwa tunapambana nazo. Na bahati nzuri wewe sio mgeni, changamoto kubwa za wananchi ziko kwenye huduma za kijamii, ziko kwenye mambo binafsi, lakini wakati mwingine ziko za viongozi wenyewe ambao kila changamoto hizi zote tulivyoziweka kwenye makundi tumejaribu nazo kwenda nazo. Kuna wakati mlisikia mheshimiwa amewekwa ndani, hayo ni maisha ya kibinadamu. Unawekwa ndani, lakini kwa sababu unajua hujawekwa ndani kwa maslahi yako binafsi, umewekwa ndani kwa dhamana ya wananchi. Na wananchi kama wanahitaji wapate majibu. Sasa kama tunasigana, wakati huo tumekuwa tunasigana, mimi natokana na Chama cha Mapinduzi, serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, tunapambana, wakati mwingine tunaweza tukahitilafiana kwenye kutafuta majibu, lakini tunakaa mezani tunazungumza na bado tunaendelea kutafuta majibu yale ambayo wananchi wametuamini kuyatafuta.
Hivi ni hali ya kawaida kwa kama ulivyosema kwamba unyie kwenyewe mnaweza mka hali kaja kutokuelewana?
Yes, ipo. Binadamu mwenye fikra na binadamu anayefikiri, ipo misuguano. Na misuguano inayokuja ni kwamba mimi nafikiri hivi, wewe unafikiri hivi. Kwa hiyo mimi kama diwani nayetokana na Chama cha Mapinduzi, kuna wakati mwingine nafika sehemu tunahitilafiana na serikali kwa sababu yale majibu ambayo wananchi wanayataka hawataki wao kudeliver. Mfano utaona hata Ngorongoro, utaona mfano anayeongoza pale ni mbunge wa CCM, madiwani wote ni wa CCM, lakini kumekuwepo na msuguano. Ukiona maeneo mengi, ukiona hapa Simiyu kulikuwepo juzi na maandamano, watu wanahoji na viongozi waliopo pale ni wa CCM. Ni kwa sababu sasa kwa nini tunakuwepo na misuguano? Ni kwamba mimi nafikiri hivi na wao wanafikiri hivi. Na wakati mwingine unajua serikali sio mtu mmoja, serikali ni mfumo. Kwa hiyo kama kunaweza wakati mwingine mfumo ukadanganywa, ukapewa maelezo ambayo sio sahihi na watu ambao wako pale. Kwa hiyo sisi ambao tunatokana na wananchi ndio tunaojua shida za wananchi zikoje. Kwa hiyo wakati mwingine tunavyozielezea mtu anaweza kufikiri mbona huyu anaelezea kiupinzani upinzani. No, ni kwa sababu tunahitaji tupate majibu ili tuendelee, Chama cha Mapinduzi kiendelee kuongoza kwenye maeneo yetu.
Toka mvurugano umetokea, nilikuona pia na wewe katika sintofahamu ya kipindi kile cha mgogoro, wewe wananchi wakidai na wewe ndio ulikuwa mwakilishi wao. Ile hali kwa mapito ambayo ulipitia wewe, familia yako na watu wanaokuzunguka, ilikuweka katika wakati gani?
Kwa kweli binafsi ilifika sehemu nikafikiri hata ku step down, nikafikiri kuachia nafasi.
Tamani uachie nafasi.
Nitamani niachie nafasi.
Kwa nini?
Kwa sababu wakati mwingine unaona kama uko peke yako. Wananchi wanadai haya, watu wengine wa serikali kwa sababu wao Hasa hasa sisi hawa watu ambao ni wateule. Unajua wateule wao wanachokiangalia ni kibarua chao kiwe salama. Hawaangalii mambo ya kura za wananchi ziwe salama, kura za Chama cha Mapinduzi ziwe salama. Ni wachache ambao wanaweza kudhamini hilo kwamba sisi, lakini wengi wanathamini ile nafasi walionayo. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba wakati mwingine upotoshaji. Sasa ilifika sehemu unajua wakati mwingine mimi ni kijana na kama ni kijana maana yake nahitaji kesho yangu iwe nzuri. Inahitaji wakati mwingine nafikia sehemu kama leo umekamatwa umelala ndani, kesho umekamatwa umelala ndani, kesho kutwa umekamatwa umelala ndani. Na wakati mwingine walikuwa hata wakati mwingine wananifuata nyumbani, wanakuja wanabomoa milango, wanavunja. Wakati mwingine familia inakuwa na uoga kwamba
Wakina nani hao?
Maaskari kwa sababu mkubwa akishaagiza kwa kweli lazima wadogo watekeleze.
Okay.
Lakini nimekuwa namshukuru Mungu kwamba katika nyakati zote hizo wananchi wangu wamekuwa wanasimama na mimi pamoja.
Niliona pia kwenye interview moja ulitoa tamko la kusema kama kisipotendeka hichi nitaacha kazi. Lile swala lilishaje sasa? Tungetamani kufahamu kwa ambao kupata nafasi ya kufahamu swala lile la mgogoro wa ardhi ulifikia wapi?
Kiujumla ule mgogoro bado haujapata majibu sahihi, lakini tumshukuru kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba viongozi sisi kila mmoja ana perception yake na kila mmoja ana talanta yake. Kwa kweli Mheshimiwa Rais baada ya ule mgogoro kufanyika kwa muda mrefu sana kidogo, na ule mgogoro mimi nimeingia, nimeukuta, na mimi nimekuwa nimeukuta ule mgogoro, na dhana kubwa ya ule mgogoro ni kwamba wako watu wenye fedha zao, wengine inawezekana ni wana CCM, wengine ni wenye serikali, wakidhani kwamba wanaona uwekezaji wa mahoteli pale ndio unaweza kulipa kuliko wananchi kuendelea kuishi. Na sisi tunaona hakuna mbadala kama hakuna maisha mazuri kama wananchi wanaweza kuendelea kuishi. Kwa hiyo uwezo kuwekeza kama wananchi wana maisha maduni, uwezi kuwekeza kama wananchi hawana kipato kizuri. Kwa hiyo kwanza ndio maana mimi fikira zangu ni kwamba kwanza tuimarishe maisha ya wananchi moja moja, ili wananchi wao wakisha kuwa na amani, maana yake maendeleo mengine yanakuja. Kwa hiyo ukiangalia mfano, ilifika sehemu wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji wakataka kujiuzuru. Lakini ule mgogoro kwa kweli binafsi niseme kwamba serikali iliuingilia kati, hasa ofisi ya waziri mkuu, na ilifanya jitihada kubwa sana. Lakini kaenda mbali pia rais wetu pia naye aliuingilia kati akafanya jitihada kubwa na akaagiza mawaziri wakaja, tofauti na wale waliokuja kutoa kejeli na fedheha kwa wananchi. Alikuja pale Mchengerwa akazungumza na wananchi na akawahakikishia kwamba wananchi wataendelea kuishi kwenye maeneo yao na hakuna mtu atakayewabugudhi. Na katika hali hili ni kwamba wananchi kwa kweli wameendelea kufanya shughuli zao, wanaendelea kuishi. Lakini zaidi ni kwamba alikuja hapa mkuu wa mkoa Bwana Mtanda Saidi, alifanya kazi kubwa sana kutuliza kwanza wananchi, lakini pia kuondoa ule mgogoro uliopo kati ya sisi wachaguliwa na serikali, na tukarudi tukakaa vizuri. Na zaidi pia akaja hapa mkuu wa wilaya Tarime ambaye ni Kanali Surumbu, amefanya kazi kubwa sana sana, na hata siku ya mwisho anahamishwa alikuwa kwenye eneo hilo hilo ambalo tulikuwa tunazungumza namna ya kufikia mwafaka. Lakini kiujumla tuseme kwamba kwa kweli utulivu umeendelea kuwepo, hata yale mauaji yaliyokuwepo ya wananchi kuuawa, kupigwa risasi, ng'ombe zao kutaifishwa, kumetulia. Japo yako maswali ambayo watu wanasema unajua kumetulia kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji, inawezekana serikali imeamua kutulia ili angalau uchaguzi hizi zipite. Na sisi tunasema sisi ambao tumechaguliwa, tulishaweka bayana mambo yetu, ni kwamba sisi kama mgogoro ule hautamalizika, tutajitathmini pia. Tutajitathmini tuone kama tuna sababu ya kuendelea kuongoza wananchi wale kama matatizo yao hayajatatuliwa, ama hatuna sababu ya kuendelea kuongoza. Kwa hiyo bado tupo kwenye mjadala mkubwa na tunaendelea kueleza serikali kwamba wananchi wale yale maeneo yao, kama ambavyo jana wametoa tamko pale Ngorongoro, na tamko pia kama hilo hilo tunalihitaji kuliona pale Nyanungu ili wananchi wale waendelee kuishi. Na bahati nzuri zaidi ni kwamba mimi ni mwakilishi wa kata zote ambazo zinazunguka hifadhi. Nimechaguliwa na naongoza jopo hilo la viongozi ambao tunazunguka hifadhi. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kwa kadri ambavyo Mungu ataendelea kutujalia uhai.
Sawa, nafikiri mtazamaji umeelewa, na hili lilikuwa kubwa. Kama tungefanya naye mahojiano na asiweze kulitolea ufafanuzi, lazima mngeuliza. Lakini nataka kufahamu, unaweza kutueleza kwa machache zaidi hali ambayo ulikuta kwenye kata yako ilikuwa ni hali ya aina gani, lakini kwa sasa hivi pia ni hali ipi ambayo ipo, tukiachana na masuala ambayo tulikuwa tunazungumza?
Ukiacha hizo changamoto nilizozungumza ni kwamba kwa kweli hali imeendelea kuimarika. Nilivyoingia kwanza, ujue kata yetu ilikuwa imetawaliwa na mambo ya kisiasa. Watu wa upinzani na watu wa CCM Tulikuwa hatuelewani, hata kusalimiana hatusalimiani. Ilifika sehemu maduka ya CCM watanunua watu wa CCM, mashine za kusagia watu wa CCM watasaga kwa mashine zao na Chadema watasaga kwa mashine zao. Misiba vivyo hivyo, hata kama utafiwa na ndugu yako, utafiwa na mdogo wako, wewe kama ni mwana CCM hautahudhuria misiba ambayo inahusu watu wa Chadema, na watu wa Chadema pia hawatahudhuria. Vivyo hivyo kwenye maharusi na kwenye sherehe mbalimbali walikuwa hawawezi kuja. Lakini moja ya kitu ambacho kama mimi kijana ambaye Mungu amenijalia pia nimepata kaelimu kadogo ambako ninako kidogo, tuliamua kuweka mikakati namna ya kuondoa zile tofauti zilizokuwepo ili angalau tuweze kuwa pamoja. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwa kweli hali imeimarika, na mimi kama kiongozi nayetokana na Chama cha Mapinduzi, misiba yoyote inayofanyika kule kwangu, iwe ni watu wa upinzani, iwe ni watu wa nani, iwe masherehe na nini, watu wote tumeisha rudi, tumekuwa pamoja. Lakini utakumbuka pia kwenye maeneo hayo hayo ya changamoto, mimi nimeingia kata ya Nyanungu, ni kata ambayo kwa kweli kulikuwepo na shida ya maji. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli shida ya maji tunaendelea kuitatua. Lakini tulikuwa na shida kubwa ya barabara. Tulikuwa na barabara moja tu ambayo inaunganisha kutoka mjini mpaka Kegonga. Kisha fika mjini basi hakuna sehemu zingine ambazo zinaweza kwenda. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza tumetoboa njia barabara ndogo ndogo zinazounganisha vitongoji, zinazounganisha vijiji. Lakini sanjari na hapo ni kwamba mimi nimeingia nikakuta umeme haupo kwenye vijiji vyangu vyote vinne. Lakini tunavyozungumza leo vijiji vyote vinne vina umeme. Lakini pia nimshukuru Mungu kwamba kata ya Nyanungu tumependelewa zaidi, kwamba nina vitongoji 25. Kati ya vitongoji 25 vitongoji 15 na vina umeme. Lakini sanjari na hapo pia viko vitongoji ambavyo tupo na kwenye mkakati vya kuendelea. Lakini ukiangalia pia miundombinu ya elimu kwa mbovu sana. Na mpaka sasa tunavyozungumza kata yangu nimeingia nikakuta ina shule 4 za primary. Lakini sasa hivi tunavyozungumza kwa miaka 4 tunayo shule 5 za primary. Tumeingia pia tukakuta madarasa yamezeeka kweli. Tumefanya ukarabati kata nzima. Kata nzima tumefanya ukarabati majengo na miundombinu mingine ambayo inapelekea wanafunzi kupata elimu bora. Lakini ukisanjari na hapo kuenda kwenye elimu sekondari pia tumefanya kazi kubwa sana. Mimi nimeingia Nyanungu nikiwa na shule moja ambayo mimi nimesoma Nyanungu sekondari. Lakini tumeboresha miundombinu pale Nyanungu sekondari. Zaidi ya bilioni 2 zimeishia pale Nyanungu sekondari. Lakini sanjari na hapo tumepata shule mpya nyingine. Shule mpya nyingine ambayo tumepata kupitia serikali kuu ambayo inapaswa kujengwa kupitia mradi wa SEQUIP. Inapaswa kujengwa vijiji vya Kegonga na Nyandage. Shule zaidi ya milioni 584 na milioni 280. Na kwa maana kwamba watoto walikuwa wanatoka pale Nyanungu, wa pale Kegonga wanatoka Nyandage, wanatembea mwendo zaidi ya kilomita 28 mpaka Nyanungu sekondari. Lakini tunaona kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunaishukuru serikali, lakini pia tunawashukuru Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo pia amekuwa na mimi bega kwa bega kwa namna ya kupambana na kuhakikisha kwamba shule inakuwa pale. Lakini samjeni na hapo viko miundombinu mingine. Mimi nimeingia kwa maana ya kama diwani, nimekuta vijiji vyote havina ofisi. Vijiji maana yake watendaji walikuwa wamepanga. Lakini kama jambo la kwanza nililoliahidi ni kwamba mimi nitahakikisha kwamba ninapomaliza miaka yangu 5 kama mkataba wangu, nitahakikisha kwamba kila kijiji kati ya vijiji vinne vyote vinakuwa na ofisi. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshajenga ofisi zote za vijiji. Tumeingia mimi ofisi ya kata ilikuwa haipo. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshajenga ofisi ya kata ipo. Lakini sanjari na hapo nayo vitongoji 25 kama nilivyozungumza. Karibia vitongoji robo tatu ya vitongoji vyote vinazo ofisi za vitongoji. Lakini hatujaishia hapa, yako mambo mengi ambayo tumejaribu kuyafanya. Ikiwa pia ni kama tulivyozungumza kwamba tumeenda mbali. Sisi unajua uongozi haupimwi tu kwa sababu ya fedha hizi za serikali kuu, fedha za mapato ya ndani, fedha za wahisani na pia wadau. Mimi nimejaribu kukaa sana na wadau mbalimbali. Hata wewe mwandishi wa habari ukisema bwana, mimi naweza kuchangia madaftari mawili, mimi naweza kuchangia kamera, naweza kuchangia nini, tunaenda mtu kwa mtu. Kwa hiyo kipitia pia miradi hii mambo mengine yametekelezwa pia na wadau wa maendeleo. Mtu anakuja bwana, mimi namfuata, wakati mwingine tunaandika maandiko. Kiangalia maandiko tu peke yake tumeweza kutekeleza baadhi ya miradi zaidi ya milioni 500 ambao ni ya wadau, ambao tunaandika maandiko kama kata, tunakaa na mimi na mtendaji wangu wa kata, tunakaa na WDC yangu, tunaweza tunamfikia muhusika. Lakini sanjari na hapo tumeenda mbali kwenye michezo, kwa sababu michezo ni ajira. Tumeenda mbali. Sisi Nyanungu ni moja ya kata ambazo za vijijini ambazo zina studio mbili. Studio.
Studio
Za kurekodi.
Za wasanii.
Za wasanii. Kwa hiyo tunafua vijana ambao wanaweza kuimba, wanaweza kuonesha talenti zao.
Okay.
Zaidi ya studio mbili Tunao.
Mnao wasanii pia? Wa asili au wa Bongo Flava?
Tunao wa asili na wa Bongo Flava ambao wengine ni wa kuchipukia. Zaidi sisi ambao tunaona changamoto kubwa ni kutopata wafadhili, sababu unajua wakishaanza kwenye underground hapa wanahitaji wapate wafadhili ili angalau waweze kutoka.
Mjaandalia matamasha.
Lakini sisi tulichokifanya cha kwanza sasa hivi mwaka huu tumeomba, tumeandika maandiko kwa baadhi ya wasanii wakubwa. Tumewaandikia japo hawajatupa majibu, lakini tumewaandikia ili angalau waweze kuwa boost. Lakini zaidi pia tunalo tamasha ambalo tunaenda kulifanya kati ya mwezi wa 10 kwa 11 kama mambo hayatakuwa yameingiliana. Tamasha kubwa sana. Na hili nitawaomba pia waandishi wa habari muweze kufika. Hili tamasha litakuwa ni la kuonesha talent za wazi, kuonesha namna mtu anaweza kuperform. Lakini sanjari na hapo pia tumeenda mbali kwenye michezo, sisi tumeingia sana kwenye ndani hata vifaa kwa ajili ya kuwezesha kwenye vijana wetu. Lakini pia utakumbuka mwaka jana, kama hutakuwa umesahau, tulifanya ligi kubwa sana. Na mimi ndo nilizindua ligi na watu wengine wakajifunza. Hii ligi sijaianzia jana, nimeanza mwaka 2021. Tumeanza kwenye ligi ya vitongoji, tukaanza kwenye ligi ya vijiji, tukaenda mwaka 2023 tuko tumejipangia kwamba tunaenda kwenye ligi ya kata. Na mwaka jana tumefanya ligi pale kubwa zaidi ya milioni 20 na kitu, ambayo ligi ile ilihusisha vijana wote kwa pamoja na watu wamejifunza kwa kweli.
Sawa, nafikiri hayo ni mengi ambayo tumeyapata kutoka kwako, lakini mbali na hayo yote ambayo umeyazungumza, kuna miradi yote ambayo umeisahau, lakini pia hata thamani yake tungetamani kuifahamu. Katika hayo yote ambayo umezungumza, tuangalie ambayo umesahau au yote tayari umeshaizungumza.
Kwa kweli kama nilivyotangulia kusema ni kwamba kata yangu ni moja ya kata iliyobarikiwa. Kata ambayo kwa kweli mimi namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru Mheshimiwa mbunge kama nilivyosema. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo utendaji wake kazi toka alivyoingia fedha zimekuwa zinamiminika zinakuja chini. Na hii ni kuonesha uongozi bora. Lakini pia nishukuru sana watendaji wangu halmashauri ambao kwa kweli wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji fanya kazi kubwa sana. Na sisi madiwani kukiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri Mheshimiwa Kiles amefanya kazi kubwa sana. Licha ya kwamba binadamu hawezi kukosa madhaifu, lakini kwa kweli tumefanya kazi. Mimi kwenye kata yangu peke yangu nimepata zaidi ya bilioni 5 milioni 100 na kitu. Kwa hiyo ukiangalia huu bado mwaka wa 4 huu. Kwa hiyo ukiangalia nimekuambia kwenye kata yangu nimepata shule mpya ya primary ya Getena milioni 543. Nimepata shule ya sekondari mpya milioni 584. Nimepata mradi wa maji ambao unakava vijiji vyote vinne bilioni 1 milioni 380. Nimeenda kwenye barabara zaidi ya bilioni 2 zimeingia pale. Ukienda kwenye zahanati tumejenga sasa hivi zahanati 2 kwenye kata yetu. Zahanati ya Nyandage na zahanati yetu ya Manguchi ambayo tunaenda kuijenga hivi karibuni. Lakini ukienda mambo mengine ya miundombinu kama nilivyokuambia tumefanya ukarabati.